Yeah, welcome to J-Mfalme TV hapa ukiwa nami J to the two kipenda ita JT Mzee. Na leo sianze nikiwa peke yangu maanake mshamuona tayari. Tuko naye mwanadada hapa. Mshasikia nyimbo inaitwa Laya. Hebu nipigie Laya kidogo tu mtu asikie Laya.
Liar, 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 you're such a liar, liar.
Laya. Sauti tu. Haya, tumeona ngoma imetoka juzi ya Mubaba. Sijui kama ushaiona
Ya nani?
Mubaba. Ushasikia nyimbo inaitwa Mubaba ya Diana B?
Oh, nimesikia jana.
Wana ameingia kwa game vipi?
Mbona mwanika mtihanini lakini?
Waweza taka kufanya collab na yeye ama vipi?
Ah, wallahi wewe. Mbona unanitia mashakani bure?
Huh?
Mi sitaki issues na watu. Yeah, what I was saying.
So kuhusu Diana B.
Ah, ah. Kuhusu kukua kwa limelight na napenda kuimba na nini na sipendi ile attention ni the people who a certain life chooses them and the people who choose a certain life. Mi na feel ni kama hii maisha ili ni choose mimi because I've never been driven by the fame ama ile pesa inakuja na mziki ama nini. Yeah, so
Alafu anasema mkipata pesa sana kuolewa inakuwa ni ngumu. Labda una maazimio ama unaweza taka kuolewa?
ni kweli mimi ni moja wao wanasema hivyo. When I get my money, I don't feel like I no, not I need, I don't feel like I should even be having anyone to give me kuninyima amani.
You need a man. Utataka tu mtoto.
No, I don't want.
Alafu basi. Hautaki hata mtoto. Tusije tukaandika pale Miss P alisema hataki mtoto.
Usiseme hivyo. I would really love to be a mother one day and a wife. It's just not the time.
Okay, labda ungetaka kufanya collab na nani haswa Kenya, female artist? Manake tayari Diana B ushamweka kando.
Ah, ah, mimi sijamweka kando, sawa?
Mwingine nani waweza taka? Waweza taka kufanya collab na yeye?
Sijamweka, mi sijamweka mali.
Mbona utuambii utafanya collab naye ama ufanyi? Akweke rap pale wewe uimbe.
Hiyo ndo kwanza utaiweka title ya hii video, mimi sitaki. Hapana, nimekataa. Nimependekezwa sana na Nasha. Ni Nasha? Yeah, that girl, like I love her voice. Naweza taka sana tufanye kitu na yeye. Nani mwingine? Female artist mwingine? I wouldn't mind Sanaipei having a legend and someone amepata ile experience, hata ile tu kupatana kuinteract, maybe anikuze kicareer, it would be nice. Who else? Maybe nimesahau, but yeah, those are just a few.
Labda mtu kama Jovial.
Oh yeah, huyo ni mwingine.
Jovial anataka kufanya kazi naye.
Huyo ni mwingine.
Kwa wanaume?
Masauti, Otile.
Waichukuliaje by the way swala la Otile kuwa the first male artist? Unataka sana kufanya kazi naye manake is actually now the first artist mwenye amefikisha 1 million subscribers.
Subscribers pale YouTube ni kweli. I'm proud of his journey. Mi ni mtu nafurahia mafanikio ya watu. Niwe na kujua sikujui, I love seeing people win. And I've watched Otile grow in the music industry. Na ni sweat yake and I'm proud of him. Yeah.
So okay. Willy Paul lazima atakuja kwa picture. Willy Paul na Bahati, nani utataka kufanya sana collab na yeye? Ama nani unamkubali sana?
Obviously I haven't worked with Bahati, so I would go for Bahati.
Oh, so utataka kufanya kazi na Bahati soon?
Akipenda ni sawa, sitakataa.
Utakataa. Okay, sasa hivi labda unaona mtu fulani ama umesema wewe na wanaume hutaki, manake labda kuna watu pale watataka kutuma arafa.
Wasijaribu.
All you focus
Mi niko very focused. I'm married to my what?
career.
To my focus, to my dreams. I'm married to that your goal. Yeah.
Ya mwisho kabisa basi tukimalizia, umesema hutaki kuongelea kuhusu Diana B, lakini hii nyimbo yake ametoa waioneleaje?
Ah. Mbona unaniweka? Okay, let me just say something about Diana, okay? Do you know unanisukuma sana hapo, eh? I personally, I don't like how people came at her.
Mimi ni mtu sensitive and I wouldn't give off that kind of energy nikijua mimi mwenyewe sipendi. So what I'd say about Diana and how she came out, the music she's doing, na feel like anaimba tu relatable songs, like hii kama Mbaba hiyo. I literally sat down nikasikiza and I was like, okay, iko sawa kabisa."
Video pia imeweza pale.
Yeah, so I'm happy that she's pursuing what she's ana ile kulingana na desires zake. I'm glad she's pursuing that.
Na wewe ukiangalia waona ni kama anaongea ukweli ama mnapenda sana wababa wana pesa?
These are the things that are happening.
Wewe
Mimi nini?
nimesema specifically personally, unaona kama anaongea vitu vya ukweli? Wewe ukiangalia waonaje? Labda wapenda mbaba ana pesa ama wapenda tu vijana?
Ah, mi sina preference. Sina preference.
Mtu yote sawa.
Not just anyone though.
Wapenda roho.
But sina preference in terms of hivyo venye umecategorize.
Utapenda roho.
Sina preference.
Okay. Na ukiangalia labda yeye mwenyewe Diana, vile amesema na mfuko una turn on, wewe waweza semaje kuhusu hilo?
Ile ni wimbo tu, I'm sure.
Haiwezi kuwa tagline. Ukiangalia maisha yake pia, Bahati atanunua nyumba very soon, unaonaje?
No, I am sure. I don't know. Me, I don't know why I feel like she's just singing like kama vile nimetoa Chuni. It's not like I relate to the song Chuni. So I feel like anaimba tu,
Bachuni ukianza ulisema ni wewe.
as in Chuni ni mimi, like ni msichana.
Oh.
Yeah.
Huko na relate nayo personal ukiandika.
No, I'm not relating to it, no.
Oh. Sawa, it's a wrap. See ya.